Jana tulikuwa na tukio upande wa utangazaji. Leo tuna moja, yataendelea. Leo tuna moja la mawasiliano yetu ya mitandao, na leo tunao ndugu zetu wa Raha, nafikiri ndio waliokaa hapa, au ni Simbanet? Ni Raha, hawa ni Raha. Kama ambavyo nasema tutaendelea na kwa watoa huduma wengine kama ambavyo tumekuwa tukiendelea. Huu ni mwendelezo tu, hawa sio kwamba ni mara ya kwanza, lakini tumeitana kwa swala la uzingatiaji wa sheria zetu na kanuni zetu na masharti ya leseni tunazozitoa kwa watoa huduma wetu. Leo ni mawasiliano ya mitandao ya simu na internet. Kwa hiyo tumeitana kwa sababu ya kutozingatia sheria hizo, kanuni hizo na taratibu hizo au masharti ya leseni ambao umefanywa na kampuni ya Raha Limited. Sote tunafahamu kwamba TCRA ilitoa leseni. Kama hamfahamu, niwape tu mrejesho au mrejeo kwamba tulikuwa na leseni iliyotolewa kwa Infinite Africa Network Limited ambayo ilikuwa ni leseni ya kimataifa ya matumizi ya huduma za mawasiliano, lakini pia walikuwa na leseni ya kitaifa ya matumizi ya huduma za mawasiliano, na hao Infinite Africa Network Limited pia walikuwa na leseni ya matumizi ya masafa ya mawasiliano ya redio tangu tarehe 24 Machi 2010, tarehe 25 Julai 2016 na 24 Machi 2010 tena mtawalia respectively manake, na iliongeza muda wa leseni hizi kwa mara kadhaa. Huyo ni alikuwa Infinite Africa Network Limited. Lakini pia TCRA ilitoa leseni nyingine kwa kampuni iliyokuwa inaitwa Startel Tanzania Limited, naikumbuka. Lakini hii kampuni ilikuwa na leseni ya matumizi ya huduma za mawasiliano kimkoa, lakini ikawa na leseni ya miundombinu ya mawasiliano, lakini ikawa pia na leseni ya kitaifa ya matumizi ya huduma za mawasiliano, leseni ya kufunga na kutengeneza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki, lakini pia ikawa na leseni nyingine ya kuagiza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki kutoka nje. Ilikuwa na leseni ya kuuza, kusambaza, kufunga na kutengeneza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki na leseni ya matumizi ya namba za simu au za mawasiliano ambazo mtawalia zilitolewa tarehe 20 Januari 2016, tarehe 18 Aprili 2013, tarehe 30 Disemba 2014, tarehe 24 Novemba 2014, tarehe 30 Disemba 2014 na nyingine tarehe 17 Agosti 2012. Hizi tarehe ni kama ambavyo nilitaja zile leseni kwa mfululizo na mfuatano huo. Sasa tarehe 28 Disemba 2016 Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iliidhinisha Kuhamishwa kwa leseni zilizotolewa kwa Startel Tanzania Limited na Infinity Africa Network Africa Limited kwenda Raha Limited, ambaye kwa sasa anafahamika sana kwa Raha. Nafikiri utangulizi huo umeupata vizuri. Anaingia sasa Raha akiwa na leseni zilizokuwa chini ya makampuni hayo mawili niliyotaja mwanzoni. Kwa leseni hizo, Raha alitakiwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza ilikuwa kujenga, kusimika, kutunza, kutumia na kusimamia miundombinu ambayo ilikuwa ni katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Tanga, na hii ilitakiwa iwe hivyo ifikapo Februari 2020 na Kilimanjaro ifikapo Septemba 2021. La pili, walitakiwa kuandaa na kuwasilisha kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kila mwaka mpango wa kuendeleza rasilimali watu. La tatu, walitakiwa kuandaa na kuwasilisha kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania namna mpango huo uliowasilishwa unavyotekelezwa kila mwaka. Na nne, walipashwa kuwasilisha kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kila mwaka namna anavyosambaza huduma zake kwenye eneo alilopangiwa na idadi ya watu aliowafikia. Sasa kwa leseni za matumizi ya huduma za mawasiliano kitaifa na kimataifa zinamtaka Raha afanye yafuatayo: kutoa huduma za mawasiliano kitaifa kwa mikoa ya Mara, Kagera na Manyara miongoni mwa mikoa mingine ifikapo Novemba 2017, Agosti 2019 na Februari 2020 mtawalia. La pili, kwa leseni hizo anatakiwa kuomba kuhuishwa kwa leseni zake miezi 12 kabla ya kumalizika kwa muda wa leseni hizo ambazo zimetolewa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia Machi 24, 2015. Tatu, kupitia leseni hizo alitakiwa kuipatia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania taarifa za mahesabu yaliyokaguliwa ndani ya miezi 6 baada ya kumalizika kwa mwaka wa fedha. Na nne, alitakiwa kuandaa na kuwasilisha kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kila mwaka mpango wa maendeleo ya rasilimali watu na utekelezaji wake. Namba 6, kwa mwaka wa fedha wa mwenye leseni unaisha Februari kila mwaka. Hiyo ndio tuone hapo. Na hivyo mwenye leseni alitakiwa kwa mwaka unaoishia tarehe 28 Februari 2019 kuwasilisha kwa TCRA taarifa za mahesabu yaliyokaguliwa ifikapo Agosti 2019. Sasa kanuni ya 25 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta za leseni au kwa reference ya GN 57/2018 zinamtaka mwenye leseni kuwasilisha TCRA kila robo ya mwaka taarifa za mapato ndani ya siku 14 baada ya kumalizika kwa kipindi cha robo mwaka. Lakini pia kanuni ya 39 kanuni ndogo ya kwanza na ya pili na ya tatu za kanuni zile za mawasiliano ya kielektroniki na posta za utoaji wa leseni Zilizoko kwenye GN 57/2018 zinamtaka mwenye leseni kuomba kwa TCRA kuhuishwa leseni yake pale ambapo muda wake unakaribia kumalizika na iwapo angependelea kuendelea kutoa huduma kwa mujibu wa leseni yake kwa kuwasilisha maombi ya kuhuishwa leseni miezi 12 kabla ya muda kumalizika matumizi ya leseni hiyo kubwa, yani individual licenses. Lakini pia miezi 3 kwa leseni ndogo ndogo kama zile tunaita class licenses. Sasa kwa ujumla wa mambo yote haya, TCRA hufanya ukaguzi kwa watoa huduma wote. Mwingine saizi unaendelea, mwingine ulimalizika kama ambavyo tulishatoa taarifa. Tumekagua raha. Ukaguzi uliofanyika umebaini yafuatayo. Kwanza, mwenye leseni ameshindwa kujenga, kusimika, kuendeleza, kuendesha, kusimamia na kuwezesha kuwepo kwa huduma za miundombinu ya mawasiliano mkoa wa Tanga kama ilivyotakiwa kwenye leseni yake. Pili, huyu mwenye leseni amejenga, amesimika, anaendeleza, anaendesha na anasimamia na pia amewezesha kuweko kwa miundombinu ya mawasiliano mkoa wa Mtwara bila ya kuwa na leseni ya TCRA. Tatu, mwenye leseni ameshindwa kuzingatia sheria na masharti ya leseni kwa kushindwa kuwasilisha kwa TCRA kila mwaka taarifa za namna anavyoeneza huduma zake kijiografia na kwa watu. Lakini namba 4, mwenye leseni ameshindwa kuzingatia sheria na masharti ya leseni kwa kushindwa kutoa huduma za matumizi ya huduma za mawasiliano mkoa wa Mara ifikapo Novemba 2017 na mkoa wa Kagera ifikapo Agosti 2019. Namba 5, mwenye leseni huyu ameshindwa kutekeleza matakwa ya kisheria na masharti ya leseni kwa kushindwa kuipatia TCRA taarifa za mahesabu yaliyokaguliwa ndani ya miezi 6 baada ya kumalizika kwa mwaka wa fedha. Namba 6, mwenye leseni ameshindwa kuzingatia matakwa ya kisheria na masharti ya leseni kwa kushindwa kuandaa na kuwasilisha kwa TCRA kila mwaka mpango wa maendeleo ya rasilimali watu. Namba 7, mwenye leseni ameshindwa kuzingatia matakwa ya kisheria na masharti ya leseni kwa kushindwa kuandaa na kuwasilisha kwa TCRA kila mwaka taarifa za utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa rasilimali watu, lakini pia mwenye leseni huyo ameshindwa kuzingatia sheria na masharti ya leseni kwa kushindwa kuwasilisha maombi kwa TCRA kwa ajili ya kuongeza muda wa leseni zake ndani ya muda ulioainishwa na sheria. Lakini namba 9, mwenye leseni ameshindwa kuzingatia sheria na masharti ya leseni kwa kutumia masafa ya mawasiliano ya redio katika wigo wa 1452 hadi 1482 megahertz bila leseni halali kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Nasema haya kwa sababu mnafahamu masafa ni rasilimali ya taifa. Masafa ni rasilimali ya taifa ambayo ni adimu. Masafa ni rasilimali ya taifa ambayo ni sensitive, Na masafa ni rasilimali ya taifa isiyokopwa. Kwa hiyo tarehe 21 Agosti 2020 Raha Limited iliamriwa kwa notice kuja mbele ya TCRA kwa tarehe 25 Agosti mwaka huu, ilikuwa ni asubuhi ya saa 4, ili kujitetea kwa nini hatua za kisheria na kiudhibiti zisichukuliwe dhidi yao Raha Limited kwa ukiukwaji wa sheria, kanuni, masharti ya leseni kama ambavyo nimewaeleza kwa urefu mliohudhuria hapa. Tunafurahi walihudhuria na pia walisikilizwa. Sasa unapokuwa na shauri ukisikiliza lazima utoe uamuzi. Na sheria zetu ni nzuri kwamba uamuzi ukiona una ukakasi kuna hatua za kufuatwa ambazo ni FCT. Ukienda pengine unakwama. Ndio utaratibu wa kisheria ulivyo. Sasa maamuzi au uamuzi ambao umefikiwa ni kama ufuatao. Na Mamlaka ya Mawasiliano kwa kifungu cha 48 cha kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uanzishwaji wake sura ya 172 ambayo ilifanyiwa marekebisho 2017, lakini baada ya kuzingatia pia utetezi uliotolewa mbele yake na Raha Limited ilifikia uamuzi na sasa inatoa amri zifuatazo kwa Raha Limited. Ya kwanza, watatakiwa walipe faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania shilingi kwa kushindwa kujenga, kusimika, kuendeleza na kuendesha, kusimamia na kuwezesha upatikanaji wa miundombinu ya mawasiliano kwa mikoa ya Tanga kwa mkoa wa Tanga kwa mujibu wa leseni yake. Na pili, kulipa faini kama hiyo ya shilingi za Tanzania milioni 5 kwa kutotimiza masharti ya leseni baada ya kushindwa kutoa huduma mkoani Kagera Agosti 2019. Na tatu, kulipa faini ya shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa kujenga miundombinu ya mfumo wa mawasiliano na kuendesha na kutoa huduma za mawasiliano mkoani Mtwara bila leseni kutoka TCRA. Namba 4, kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 5 kwa kushindwa kuwasilisha kwa TCRA taarifa za ukaguzi wa mahesabu yake ndani ya miezi 6 kuanzia mwaka wa hesabu. Tano, kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 5 kwa kushindwa kuwasilisha kwa mamlaka mpango mkakati wa mwaka wa kuendeleza rasilimali watu. Sita, kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 10 kwa kushindwa kutimiza masharti ya leseni, hususan kushindwa kuomba upya au kuisha leseni kwa muda uliopangwa. Wanayajua madhara yake katika hii kufanya hivyo. Na mwisho, na hii muelewe vizuri sheria inavyosema kwa matumizi ya masafa. Yaani tunaambiwa afadhali uguse kitu kingine, usiguse rasilimali za taifa. Nimerudia, masafa hayaibiwi, masafa hayakopwi hata kwa siku moja. Sasa Hawa watu tangu tarehe 24 Machi 2020 wanayatumia masafa haya bila kuwa na kibali. Kwa hiyo watatakiwa, hii wataangalia kwenye sheria hii, sio is just sio ya kutengeneza formula, hatuna sisi, iko kwenye sheria. Kwa siku wanatakiwa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania bilioni 11 850 milioni kwa kutumia masafa hayo ya redio katika wigo tulioutaja 1452 mpaka 1482 megahertz. Narudia kusema masafa ni hatari, hayakopwi, hayaibiwi. Kwa hiyo ni kujihadhari nayo kwa sababu ni rasilimali za taifa. Na hii ni mpaka jana wanafanya hivyo. Na hii mmesikia hata kwa wengine tulivyoanza kwenye masafa, nafikiri mmeona tumeenda hivyo hivyo. Wengine walikuwa na bilioni 50 na kitu, lakini wao ndio kiwango ambacho wamejitengenezea wenyewe mpaka jana. Haya yote kama nilivyosema, kuna mlango wa ukiona ni mazidi unaenda kuyapumulia kule. Sasa kuna angalizo tu kwamba Raha Limited wakishindwa kutimiza haya masharti, sio mwisho wa swala hili, na tumewapa muda wa kutosha wawe wamefanya haya ndani ya siku 90 kuanzia sasa. Vinginevyo basi wakishindwa, bado tuna nafasi sisi ya kuchukua hatua zaidi za kiudhibiti dhidi yao. Tunawapenda, watimize, tuendelee na kazi kujenga sekta ya mawasiliano. Mungu awabariki sana.
Sauti pandishe juu, wala hautajutia. Tunajali furaha yako 24/7. Global Radio ipo kiganjani mwako, inakufikia popote ulipo. Kwa habari na burudani, Global ipo juu. Matukio ya ng'ambo na ndani, Global ipo juu. Washa na utege sikio kwa Global Radio, Global Radio, Global Radio, Global Radio.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global.
Kwa pete za kisasa za Tanzanite za uchumba na ndoa, wasiliana na Karibu Jewelers Limited. Simu namba 0767989725 au 0743585000.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo za umahiri na stashahada ya uzamili katika mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Curriculum Studies. Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kwa njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi ya ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea kitaaluma. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.duse.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 595 845 au 0787 423 178. Ongeza ujuzi na maarifa katika fani yako kupitia elimu bora inayotolewa na DUCE. Wote mnakaribishwa.
Kwa uli
Kwa uwakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49 6259.
Kwa ulinzi wa nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia, madoa sahau yatakimbia haichubui mikono. Marahaba, sabuni bora marahaba Tanzania King Limau, sabuni bora King Limau Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.